Anapoona mateso yako, jambo la pili, anashughulika, anakushughulikia. Mungu alichungulia akaona mateso ya Nabothi. Mungu alichungulia akaona vile Nabothi alivyotendewa, na ndiposa akatuma mtumishi wake Eliya Mtishbi. Alipotuma mtumishi wake Eliya Mtishbi, akamwambia, enda umwambie Nabothi, enda umwambie mfalme kwamba Bwana asema hivi, mahali pale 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 damu ya Nabothi iliporambwa na mbwa, hapo hapo na wewe damu yako itarambwa. So Mungu anachungulia, anaona mateso yako, anaona kilio chako, anasikia. Anaposikia anatumanisha. Na asubuhi ya leo amechungulia, ameona vile unateseka na ametumanisha. Na nakwambia Bwana anasema hivi, watenda mabaya wanapotamani kuila nyama yako, wao nao Bwana atateta nao. Hebu soma Isaya 33. Sikia vile Bwana anasema. Na kama wewe ni mmoja wao wa hii maneno ambayo tunataka tusome wa Isaya 33, please asubuhi ya leo tunapoenda kwa maombi, tubu. Tubu. Sikia vile Isaya anasema 33. 33 anzia hapo.
Isaya 33 nasema, ole wako uharibue ila hukuharibiwa, utendaye hila wala hukutendwa hila. Utakapokwisha kuharibu, utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila, wao watakutenda hila wewe.
Oh, asante. Asante mama. Ole wako unayeharibu. Mungu alichungulia akaona Nabothi vile alikuwa anaharibiwa. Mungu alichungulia akaona Nabothi vile alikuwa anapangiwa. Mungu alipochungulia akaona Nabothi ameharibiwa, akatuma mtumishi wake Eliya Mtishbi, akamwambia, enenda ambia mfalme jinsi ulivyoharibu Nabothi, wewe nawe utaharibiwa hivyo. Sasa asubuhi ya leo tumeletewa warning asubuhi ya leo, watu wa Mungu. Kuna watu wanataka kuharibu kanisa la Bwana. Kuna watu wanaharibu kanisa la Bwana. Lakini asubuhi ya leo neno linatuonya, linasema ya kwamba ole wako uharibuye ila hukuharibiwa. Ni kweli saa hii haujaharibiwa, lakini wakati inakuja utaharibiwa. Endelea kuharibu kanisa, wakati utamaliza kuharibu kanisa na wewe utaharibiwa. Tunaonywa asubuhi ya leo, watu wa Mungu, usiongee vibaya kwa kanisa, usiongee vibaya kwa watumishi, usiongee vibaya kwa kazi ya Mungu. Utakapomaliza kuongea vibaya, wewe nawe utaharibiwa. Kuna mambo matatu nimekuambia, wacha hiyo ni siku nyingine. Mambo matatu ambayo kwamba unastahili kufanya. Namba 1, nimesema Mungu anachungulia, anatazama. Kama vile alivyochungulia akaona vile kwamba Nabothi alikuwa ametaabishwa, akatumana mtumishi wake Eliya Mtishbi, akamwambia enda useme. Na asubuhi ya leo watu wa Mungu, Mungu ametumana, anasema nikuje nikuambie. Bwana amenituma asubuhi ya leo, mtu wa Mungu unayesikia ya kwamba nikwambie, watenda mabaya waliokuwa wanakuangalia, waliokuwa wanakutesa, waliokuwa wanasema kwamba hautaweza, waliokuwa wanasema kwamba hautafanikiwa, waliokuwa wanasema kwamba wewe hautaenda mbele, hao Atakuokoa. Jambo la pili, ukiruhusu Mungu ahusike, anashughulika. Mungu anashughulika ikiwa umeruhusu. Na Ahabu na Yezebeli walikuwa wamepanga. Walipopanga, Mungu akachungulia, akaona mateso ya Nabothi, akatumana. Na alipotumana akaanza kumshughulikia. Alipoanza kumshughulikia, Biblia inasema ukisoma pale chini ukimalizia mstari wa 25 hadi 29, Ahabu alitubu. Ahabu alitubu. Ahabu alitubu na Mungu alisikia. Mungu aliposikia akatumana tena, akamwambia okay, enda mwambie nimesikia kilio chake, lakini makosa hayo hayafutwi, yataenda kwa kizazi cha pili. Sasa nakutahadharisha mtu wa Mungu. Yes, kuna uwezekano utatubu maana unajua Mungu, lakini nakutahadharisha ya kwamba watoto wako watakipatapata. Yes, utatubu. Yes, hautaharibiwa saa hii, lakini mbele watoto wako na kizazi chako cha tatu na cha nne kitaadhibiwa. Maana Mungu akianza kushughulika, anashughulika kabisa. Anashughulika maana ni mchungaji wetu. Na anaposhughulika huyo mtenda mabaya, hata kama hatakufa, hata kama hatapata thawabu saa hii, lakini baada ya yeye atakuwa ameharibia watoto wake. So Mungu anashughulika. Mungu alishughulika na Ahabu, akashughulika na Yezebeli. Pale pale vile tu Nabothi alikufa, hivyo hivyo ndivyo walivyoenda. Maana Mungu alimwambia sitafanya saa hii, lakini jambo la tatu, as I'm sitting, maana nataka tuende kwa maombi. Kuna vitu tumefanya tusipojua. Jambo la tatu, baada ya Mungu kuchungulia kuona mateso yako, anaanza kushughulika, anatatua, anakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupigania. Na ndiposa nikaanza na mstari nikasema 124 Zaburi, kama sio Bwana kukuwa upande wetu, kama sio Bwana aliyekupigania hadi wewe unaishi Nairobi, kama sio Bwana aliyekupigania watoto wako wanakula, kama sio Bwana aliyekupigania uko na viungo vyote vya mwili na bado wewe hutaki kumrudishia Mungu shukurani. Ni Bwana aliyefanya hayo. Kama sio Bwana, Israeli naseme sasa. Maana watenda mabaya ni wengi na wanaangalia. So wanapotenda hayo, Bwana anafanya nini? Anachungulia, anashughulika, anatatua. Asubuhi ya leo nakutia moyo dada yangu, ndugu yangu, ya kwamba Bwana anakushughulikia. Bwana anatenda, anatatua shida ambazo uko nazo. Lakini amesema katika hizo shida bado tumuite yeye. Maana anasema kwamba duniani mnamo dhiki, lakini jipeni moyo, mtayashinda. Jambo ni moja, tumtazamie Yesu. Tusimame kwa miguu zetu kwa wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. So asubuhi ya leo nataka ufanye tu hayo mambo matatu. Mwambie Mungu, yes, watenda mabaya wananiangalia, wanataka kunila nyama yangu. Lakini Baba, husika ndani ya maisha yangu. Husika katika wokovu wangu. Baba, unisamehe. Shughulikia hali yangu ya maisha. Shughulikia hali yangu ya wokovu. Asubuhi ya leo nataka uombe tu hapo. Alafu ambia Mungu kwamba kwa sababu wewe ndiye unayeimarisha hatua zangu Baba, tatua haya mambo niko nayo. Nimekubali asubuhi ya leo kwamba Jehova wewe uingie ndani ya moyo wangu. Maana ni neno linasema kwamba niko mlangoni ninabisha. So kama anabisha anahitaji mtu wa kufungua. Na kwa sababu tumepata neno asubuhi ya leo kwamba turuhusu Mungu ahusike, watu wa Mungu na watie moyo ya kwamba tukaweza kuruhusu Mungu aingie, Yesu aingie ndani ya mioyo zetu. So anza kunena mbele za Bwana pole pole tu, hata usiogope. Anza tu kunena mbele za Bwana. Biblia inasema katika Ya kwamba kuna wakati Hana alikuwa anataka mtoto. Siku ilipofika ya Hana kwenda kuomba, alienda katika madhabahu. Alipofika kanisani, alipofika mahali pa kuomba, alianza kuomba na akapiga magoti. Alipopiga magoti akaanza kuomba. Alipokuwa anaomba, Biblia inasema mdomo wake aliomba hadi maneno hayakuwa yanatoka. Ni mdomo wake ulikuwa unapiga tu, alikuwa anaomba kimoyo moyo. So asubuhi ya leo nataka uende mbele za Bwana, anza kunena pole pole. Anza, wewe unajijua, wewe ni nabii wa wewe mwenyewe. Angalia maisha yako, angalia watoto wako, angalia kazi yako, angalia ndoa yako, angalia chochote unachokiguza. Tazama kila kitu ndani ya maisha yako. Tazama mahali popote ambapo unaishi. Tazama kila kitu ambacho kiko ndani ya maisha yako. Tazama vile kwamba nyumbani kwenu kuko. Tazama vile hali ya maisha nyumbani ipo. Tazama jinsi jamii yako ipo. Anza kunena mbele za Bwana, maana kuna watu wamekuwa wakitazama familia yenu, kuna watu wamekuwa wakitazama ndoa yako, kuna watu wamekuwa wakiangalia jinsi unavyofanya kazi. So wamekuwa wakitazama, wanasema kwamba tutaona. Lakini asubuhi ya leo nakutia tu moyo, aenda mbele za Bwana, tamka mbele za Bwana. Hayo ni maabudu, hayo ni maabudu. Unapotamka, unapokiri, unaponena na kinywa chako, unapotamka na ulimi wako ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Baba imarisha hatua zangu, ya kwamba Baba wewe ndio mnaimarisha hatua zangu, maana umesema ya kwamba niiteni nami nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa magumu nisiyoyajua. Kwa hivyo asubuhi ya leo wewe ambie Bwana aimarisha hatua zako. Enda mbele za Bwana, mwambie kama vile Nabothi hakuwa anajua yale ambayo yaliyokuwa yamepangwa kinyume chake. Lakini asubuhi ya leo mimi nakutia tu moyo, nikwambie kwamba wewe enda mbele za Bwana, umwambie Mungu, matendo mabaya wananitafuta, wanataka kuila nyama yangu. Kama Nabothi, Baba umechungulia na umeniona, umeniona na umetumanisha ya kwamba niruhusu wewe ukae ndani ya maisha yangu. Sasa asubuhi ya leo enda mbele za Bwana, nena mbele za Bwana, mwambie Bwana aimarisha hatua zako, maana ni yeye ndiye anaimarisha hatua za watu wake. Usinyamaze dada yangu, usinyamaze ndugu yangu. Nabothi hakujua. Oh Baba,
Ni wakati wa kuomba. Fungua moyo wako mbele za Bwana. Muamini Yesu mwana Mungu anaweza kwa kila jambo, kutakasa, kuosha kwa damu yake. Unapitia mateso, unapitia mambo mengi, ndugu na dada. Ni wakati wa kila mmoja, weka moyo wako mbele za Bwana. Wakati wa maombi, ni wakati muite Bwana. Anza kunena, anza kuzungumza, inua moyo wako mbele za Bwana. Mwite Yesu, yeye ni kimbilio, mweza yote kila jambo. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Anza kuomba, anza kuomba ndugu na dada. Ni wakati wako, ni siku yako, siku ya leo Yesu kuonekania. Unapitia mambo magumu, unapitia mambo mengi, unadhulumiwa kwa njia nyingine. Yesu yuko hapa kukusaidia. Fungua moyo wako, mwite Yesu. Anza kuomba, omba ndugu na dada, omba, omba. Yesu anaweza, Yesu anabadilisha, Yesu anainua, Yesu anafungua. Inua sauti yako mbele za Bwana, umuite Bwana siku leo. Hii ni siku yako, leo ni siku yako. Mwite Bwana, yeye mwaminifu, yeye ana uwezo na kila jambo. Omba, omba, omba ndugu na dada, omba ndugu na dada, wakati wako sasa. Yesu yuko mahali hapa, Yesu amechukua, Yesu ameshuka kuchukua mambo yako. Omba, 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 unaelekeza uwepo wako kwa Yesu Kristo.